Mara nyingi sana unapoanza safari, hapa sasa nazungumzia safari ya maisha, huwa kuna vikwazo vingi sana njiani. Aidha ndo umeanza biashara, ama umeanza mahusiano, ama ndoa yako ni changa. Maneno ya watu yanakuwaga ni mengi sana, tena mengine ni ya kukatisha tamaa. Utakuta mtu umeanzisha jambo lako, mtu anakuja anakuambia tutaona kama utafika. Vingine vizuizi unaviona kabisa ni kweli hapa nimezibiwa njia, lakini ni ile imani tu kwamba mimi nitafika na kuachana nao ama kupuuzia vile vitu ambavyo wanavizungumza. Na ndicho ambacho kilitokea kwa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo pale ambapo alipoanza mahusiano. Wengi sana walinyoshia vidole na kusema kwamba hamtofika, mtaachana tu, na ni kwa sababu ya umri vile vile ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Wolper mara nyingi sana anatafsiriwa kuwa ni mtu ambaye anayependa vibenteni, yani watu ambao anadate nao mara nyingi sana anakuwa tayari wameshawapita umri sana sana. Yani ukijaribu kuangalia katika listi ya wanaume ambao ametoka nao kimapenzi, ukija ukimkombaini hapo hadi somebody Harmonize na wengine wengine ambao hatuwajui. Kwa hiyo alipoanza mahusiano na Rich Mitindo, watu wengi sana walimwambia tutaona kama mtafika, mtaachana tu. Lakini cha kushangaza leo hii wale wote ambao walikuwa wanamsemea vibaya wamekuja ku appreciate na kusema da, kweli Wolper umepata mtu. Wanampongeza kutokana na ile hali fulani ama mahusiano yao yanavyoonekana kuwa ya nguvu, lakini ni watu ambao wanasapotiana licha ya kwamba wanaishi pamoja hata kabla ya ndoa. Lakini unaona namna ambavyo Rich Mitindo licha ya udogo wake aliokuwa nao kwa Jacqueline Wolper, lakini ameweza kufanya vitu vya msingi. Unaona, yani kwamba amemvesha pete, lakini ni watu ambao wanasapotiana katika kazi. Moja ya kitu ambacho kimekuwa kinadiskasiwa sana ama kimemake headlines sasa hivi kwenye mtandao ni kuhusiana na interview yake Rich Mitindo ambayo aliifanya siku chache zilizopita na Diva. Of course alipata kuzungumza mengi na ulipata kuyasikia hapa namna ambavyo alisema hata mtoto wao yule P, yes, P Pasco anavyomiliki Range Rover ya shilingi milioni 4. Bila shaka watu wengi sana walisema wapi, yani muishi kwenye nyumba ya kupanga, maisha yenu yako hivyo, alafu muonolie mtoto Range Rover milioni 4 na kadhalika. Vingi sana vilisemwa, lakini sasa kuzungumzia kuhusiana na hiyo gari ya mtoto, nahitaji kuzungumza hiki kitu ambacho alikizungumza Rich Mitindo kwenye hiyo interview kikafanya Jacqueline Wolper ajisikie raha sana. Lakini unajua ni wachache sana ambao wako hivyo. Mara nyingi sana mtu ukimwambia okay, mmemaliza interview, ukimwambia mtu okay, neno la mwisho kwa mashabiki ama neno la mwisho kwa watu wananchi ambao wanakutazama sasa hivi, mwingine atakwambia yani nawaambia kabisa mimi sitaki dharau, sitaki vichambo, sijui sitaki, unajua zile yani yale maneno maneno kwamba sitaki kufuatiliwa sijui nini. Lakini kitu ambacho alikisema Rich Mitindo kwamba yeye anahitaji support kwenye kazi, na hajajitaja mwenyewe bali amemtaja hadi Mama P kwamba tumetoka Dubai juzi, tumenunua vitambaa vya suti. Tunafahamu hao wote ni watu ambao wana profession moja. Yani Rich Mitindo anashona, ni mshonaji, ni stylish, lakini vile vile hata Jacqueline Wolper pia ni stylish pia anashona. Kwa hiyo ndo hivyo. Yani ni watu ambao wamerandana katika kila kitu. Kwa the way alivyoongea vile, na ni mtu fulani vile hata akiongea unapenda, ni mpole, hana jazba, anaongea pointi. Yani ni tofauti na wengine. Kwa ni vitu ambavyo watu wengi sana wamevipenda kutoka kwa Rich Mitindo na kusema da, sasa wale ambao walikuwa wanasema mtaachana, huyo mwanaume amekuja tu kula pesa zako ama ni nini nini, sasa hivi wataweka wapi sura zao? Kwa sababu Rich Mitindo namuona kabisa hana hatia, ni mpole, alafu anajua kabisa kile ambacho anakifanya, licha ya kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri kihivyo. Sasa hiyo interview Jacqueline Wolper aliweza kuishia kupitia kwenye Instagram page yake pale Rich Mitindo alipokuwa ameulizwa na Diva nena alivyoambia kwamba una kitu gani cha kuwaambia wanaokutazama, alisema kwamba tunachohitaji ni support yenu kwenye kazi zetu, kwa sababu bila wao hatuwezi kwenda. Tumetoka Dubai, Mama P kaleta mashuka, mimi nimeleta vitambaa vya kushona suti. Yes, kwa anahitaji support, na ni kweli walikuwa Dubai, walienda kuchukua vitu kwa ajili ya biashara zao na kadhalika. Kwa amesema wanachohitaji support zaidi, na ameweza kumtaja hadi baby mama wake kwamba ameleta kitu fulani na mimi nimeleta kitu fulani, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kwenda. Kwa ni kitu ambacho watu wengi sana wamekipenda, lakini pia hata Wolper ameweza kushare kupitia kwenye Instagram page yake, then akaandika, "Oh my baby, you are so special. Yani acha tu nijimalize, watu hawaelewi, ila Mungu anitunzie wewe sana jembe langu." Unaona? Kwa ndo hivyo.
Huku chini akaendelea kusapoti zile kazi yao ni kuomba watu wasapoti kwa sababu ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo anakuambia kwamba kitu kingine ambacho yeye unajua kila mmoja huwa anapenda, kuna kitu ambacho anakipenda kutoka kwa mtu wake. Yaani zile kasoro za wewe unazoziona kwa nje kwamba umri sio mzuri, sijui nini, hauwezi ukajua mwenzako ameganda hapo kwa sababu gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unajua Wolper amevipenda kwa huyo, ikiwemo hiki ni mtu ambaye ni mchapakazi. Anakwambia ni Mungu anitunzie tu. Yaani hao wengine wanaonishangaa mimi ninavyokusifia ama ku feel proud of you, acha tu aniangalie na acha nijimalize kwa sababu hawaelewi. Akamwambia Mungu aweze kumtunza. Unajua. Sasa watu wengi sana wakaja huku wakacomment, wakaweka comment wakasema jamani, Wolper kweli umepata mume. Yaani umepata mume kisawasawa na amekutuliza kweli. Unajua Wolper ametulia sasa hivi. Yes, ametulia sana sana sana. Yaani mambo yake anayoyafanya ni ya kiutu uzima. Kwenye wale rika la watu wanao sasa hivi wanaohangaika hangaika ndiye hayupo. Hata Wema Sepetu kuna siku alisema mimi yani age hiyo nimeshatoka. Sasa hivi mimi ni mtu ambaye na focus zaidi kwenye kazi zangu. Ndio maana huwezi ukanisikia huko nimeonekana na mwanaume fulani ama nimefanya nini, kwa sababu yani hiyo age tayari wameshatoka, kina Wolper kina nani hawa hivyo, yani wamewaachia watu wengine. Sasa watu wamecomment vipi ama wamezungumzaje kuhusiana na mume wa Jacqueline Wolper? Kwanza hapo anavyozungumza na vitu vingine. Sio bado hajafikia katika stage ya kuwa mume, ila tu tunafahamu ni watu ambao wanaishi pamoja tangu Wolper alivyoanza mahusiano naye akam pregnant, lakini pia ameweza kumvesha pete siku ile alimfanyia surprise. Rich Mitindo aliwapanga marafiki zake wa Jacqueline Wolper na ndugu, akamfanyia surprise akamvesha pete, tukaona walienda hadi bana kule Uchagani Moshi. Kwa hiyo bila shaka kuna vitu ambavyo vinakuja, pengine ndoa na mambo mengine kama hayo. Hapo sasa ndo mtajua hamjui. Huyu hapa alicomment akasema Mwenyezi Mungu adumishe upendo zaidi juu yenu. Mwingine akasema du, huyu kaka ni mpole, ni mstaarabu, yani yupo makini, ni msafi, haropoki ovyo. Unajua wanaume wengine ama wadada tu wengine wakiitwa kwenye interview kama hizo, maneno anayoyazungumza ui, lakini amezungumza vitu vya kawaida, lakini ni point, unaona kabisa namna ambavyo vilikuwa vina trend. Na hata hili pia kuna wengine wanazungumza ovyo, wanaropoka. Sasa kama hapo mwingine sijui angezungumza kitu gani kwa kweli, maana hiyo nafasi ya mwisho watu wengi sana ndio huwa wanaitumiaje sijui, lakini yeye amezungumza vitu vya msingi vya msingi vya msingi. Huyu anasema huyu kaka anaonekana ana adabu sana, ongea yake tu inaonyesha, ndio maana mama pia anampenda. Huyu anasema Mungu awabariki shemeji yangu. Mwingine akasema kweli umekufa umeoza kwa mitindo. Mwingine alicomment akasema wow, hongereni Wolper, Diva kumbe mnene hivyo, nimeona sura imejaa, upunguze kula chipsi. Mwingine akasema Baba P mstaarabu anaonekana, mashallah, I say umepata. Mwingine akasema anaongea tu anaonekana, anavyoongea tu yani anaonekana kuwa ni mstaarabu. Huyu anasema Mama P hongera, umepata mume mzuri sana, Mungu awatunze muishi maisha marefu sana. Mwingine akasema hongereni sana familia, mnajielewa nini mnamwandalia P na watakaofuata. Mungu awaongoze pia mfunge ndoa ili baraka za Mungu ziwe maradufu hata ya kimya kimya. Huyu alicomment akasema Mama P sio Wolper tena hadi raha. Yani siku hizi hamuiti. Unajua mtu unapopata, unapoheshimishwa kuwa na mtoto, mara nyingi sana jina lako linakuwa linakufa. Pale jina ambalo linakuwa linasikika ni la mtoto. Kwa hiyo siku hizo wanaitana Mama P, Baba P, na ndicho kitu ambacho kinapendeza. Huyu anasema kwamba, mwingine alicomment akasema nawapenda, mwingine akasema jimalize true. Huyu anasema hapo kwenye kusupport angetengua kauli tusapotiane wote. Yaani wanapenda tuwasapoti wao tu, huo sio sawa. Ndio hivyo kwenye kundi la Mamba Kenge hawakosi. Huyu anasema hongera dadangu, aha, your money is a heaven sent. Yani huyu ameshushwa kutoka kwa Mungu kwa sababu ni wachache yani walio kama hao. Mwingine alicomment hapa akasema unampenda sana and yes, una kila sababu ya kumpenda, mpole, mstaarabu, ana adabu, hana maneno mengi, aka gubu, yani hana gubu, hekima na akili. It shows anazo, yani he is a gentleman. Wanawake tunaelewa kwa nini wampenda mama, anazo zile sifa kuu za kiume, hekima, akili. Mwanaume akiwa navyo hivi umemaliza mwanamke, atakupenda sana, japo mapungufu hayakosekani, lakini zile sifa kuu za kiume anazo. Mungu awalinde sana, mzeeke together Mama P. Kondo hivyo Baba P ameonekana hana baya, na licha ya kwamba Wolper ni mtu ambaye akipenda huwa amependa na huwa ana feel proud sana na boyfriend wake, lakini kwa huyu watu wengi sana wame appreciate, na wale ambao walikuwa wanasema mtaachana, mtoto sasa hivi tayari ni mkubwa, ameshafikisha mwaka, watu walivyo Alivyopata mimba hawakuamini ama alivyojifungua. Wengine wanasemaga akikuzalisha tu anakuacha, lakini naona namna ambavyo wanaendelea vizuri na mahusiano yao. Anyway, achilia comment yako hapa kwako, unajifunza nini kutoka kwenye mahusiano ya Wolper pamoja na Rich Mitindo? Je, umeshawahi kukutana na mtu kama huyu wewe? Au mara nyingi mahusiano ya mastaa unajua huwa yani hayadumu, na ndio maana wengi sana walikuwa na wasiwasi. Lakini leo hii kiko wapi? Wataweka wapi sura zao wale waliosema mtaachana tu? Anyway, utaweka comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.